Mswahili.
Watu wengi sana wanapenda lugha yenu na sijui wanavutiwaga na nini, lakini ni lugha ambayo ni tofauti sana na Kiswahili hiki cha kawaida hata mkikiongea. Kwa mfano Roho Mtaka Hai, nyinyi mnaamini kwamba uhai ni kitu ambacho kinahitajika zaidi na binadamu kuliko Roho Mtakatifu,
Kuliko mtaka ugomvi.
kuliko mtaka ugomvi,
Tunamtaka Roho mtaka hai zaidi kuliko roho mtaka ugomvi.
kuliko Roho mtaka ugomvi,
Tukimtaka hivyo wote kwa ujumla, manake hivi ushapata picha mtaa utakuwaje?
kwamba watu wote wanataka Roho mtaka hai.
Taifa, roho anataka mtaka, watoto wanataka roho mtaka hai.
Hapo washakula dawa, yani wana chill tu kitaa hivi, hata kitaa bwana wewe ukitokea kwa Juma watu pigie simu Juma, yani mtaa unakuwa cool juu, yani hamna vurugu, si ndio? Rasta umenifurahisha sana. Na kwenye swala hili la kuabudu ambalo nyinyi mnaita maisha, mtu yote anaweza kuhudhuria?
Mtu yoyote mradi huo una kichwa.
Kichwa siki au mradi niwe na nywele?
Yani sasa yani sio nywele. Yani mtu yoyote wanasema ukiweka tofauti manake unaweka utofauti. Mtu yoyote mradi mtu yoyote mwenye kichwa. Kwa sababu kama una kichwa ina maana wewe haupo. Unaweza ukaparalyze kote, lakini kichwa kikiparalyze huu mzigo ukitoka.
Huwezi kuishi.
Na ndio maana tunasema rasi nikikufinya mwili unapata mawasiliano unaleta kwenye ubongo kwa sababu ya kile kinyuzi kinachoitwa rasi.
Shughuli imeisha. Tanzania iwe baadhi ya maeneo huko wanaosimamia simamia mambo ya sheria sheria, hiyo wazazi kwenye jamii wanawachukulia marasta ni kundi moja hivi, yani sijui yani waambie maneno kwa dakika 2, kamera ile pale rasta, ili waweze kuelewa vyema, ikibidi hata watoto wao leo hii waamue wawe marasta. Yani leo nakupa nafasi ya kuabudu urastafarian, yani kutolea elimu watu waelewe kwa kina, waache makando kando na mapicha picha ambayo wako nayo. Karibu
SI amani na
tena kwa lugha yenu, alafu baadaye tutaongea kwa lugha nyepesi ya kwao isiyojua jua.
SI amani na upendo udumu kwa Wakushi wote Salemu na Zayani. Ningependa kukushumza na Wakushi wote Salemu na Ethiopia kwa ujumla. Umefika wakati sasa tupate ustakushi wetu katika hali ya utakahai wa hali ya juu sana, kwa sababu huu ni wakati wa mtu mweusi, mtu rasta tafari ai kuweza kutambua au kuweza watu kutambua nini tunachokuwa tunasadiki na nini tunachokuwa tunafanya. Sisi ni watu wa amani sana, ni watu wa upendo, na hizi dhana zote zinazokuwa zinaonekanika, mfano kama hizo, sijui kusema mabange manini, ni dhana tu tofauti. Nikitumia katika Kiswahili cha mimi na mimi tulivyozoea, wanasema msifia mvua imemnyeshea au uhondo wa ngoma ingia ucheze. Kwa hiyo ni muhimu zaidi watu kujua kuhusiana na maisha ya Tafari Ai, Rastafari Ai, kuliko kuongelea pembeni, kwa sababu kila kitu kipo katika maandiko, kila kitu kipo katika mzunguko ambao tunaoishi kila siku. Kwa hiyo ni wakati wa Rasta kufanyiwa ustakushi wake katika Salemu hii na Zion kwa ujumla.
Sasa kuna kitu nimekumbuka hapa. Najua utakuwa na marafiki ambao ni Wakristo na utakuwa na marafiki pia Waislamu katika maisha ya kawaida, sio?
Ndio.
Aidha umepita pembeni ya msikiti, umesikia maneno anayotumia kwenye kuabudu, yao ya lugha ya Kiswahili ama yao ya lugha ya Kiarabu. Umepita karibu na kanisa, umesikia namna ambavyo mchungaji, padri anavyoongoza mwinjilisti, nabii na wengine wanavyoongoza ibada zao. Kwenu mna maneno mbadala ambayo labda simameni, sijifanya fanya hivi kwenye ibada zenu?
Tuna maneno mbadala mengi sana ambayo kwa cheo changu au kwa, unajua kama vile unavyoona sisi tuna mapriest, tuna watu wanaoongoza hizo ibada. Sawa eh? Hata kama wewe ukiwa Mkristo au kama ukiwa Muislamu huwezi kujua swala zote.
Huwezi kusimama pale kwenye membari pale
Ndo maana yangu. Yaani kwa maana yake maneno yote, utaratibu wote upo kwa viongozi na umekaa kikushi.
kwa viongozi wale.
Tofauti ni kikushi kiueusi.
Bwana, kulikuwa na babu hapa nilimuona. Yuko wapi babu yule? Walau nimsalimie. Bwana babu yuko wapi?
Sasa babu inabidi aje. Ngoja tufanye mpango babu aje bana.
Mzee Zaburi huyu.
Huyu kiukweli Rasta ina mambo mengi sana kaka. Katika moja vitu tulivyoulizana kuna pointi yangu ya msingi tena kabla huyu mzee ajaje nijaribu kuiwekea sawa, ni kama vile namkaribisha. Rasta katika moja ya vitu wanavyoamini vile vile katika imani yao ambayo kama za kiroho ni kurudi kwa ndugu zao waliokuwa utumwani. Kitu kimoja kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza repatriation, back. Au tukisema back, Rasta we don't do back. Forward to Africa, forward to Ethiopia, forward to Zion. Kwa hiyo ndugu wale waliochukuliwa kipindi kile tulisomaga, unakumbuka kuna ndugu zetu tunaambiwa walichukuliwa Bagamoyo pale, wengine wakauzwa na sehemu nyingine, wakaondokaga miaka hiyo. Sasa wale wajukuu zao na babu zao ndo muda wanarudi, kwa sababu
Harakati hizi.
harakati. Ukimsoma Marcus Mosiah Garvey au ukimfuatilia Haile Selassie I na ukifuatilia kina Malcolm X, kina Martin Luther King, movement zao wale ni movement na kama nilikutolea mfano kina Jay-Z, kina nani nani wanatamani kurudi nyumbani. Kina Akon unaona wametengeneza hivyo vitu, wanatamani kurudi nyumbani. Kwa hiyo wapo ambao tayari washarudi. Kwa hiyo huyu mzee wetu ni mzee ambaye yupo hapa karudi, ametokea Jamaica, unaona ila toka amerudi karudi, utamsikia mwenyewe, ataongea mwenyewe, utamuuliza maswali ya kutosha kwa kadri vile utakavyojaliwa.
Akitokea hapo. Karudi kwa mwaka gani?
Nikikujibu mimi nitakuwa nimeuharibu huo uhondo.
Unanigusia.
Ana muda toka kaja mpaka sasa hivi inaweza ikawa hata miaka 20 mzee, hata miaka 20 30 toka kaja 86.
30 eh?
Kuna Bupe, kuna wengine wapo na wapo wengine wanakuja. Kama hapa sasa hizi nimeona kuna ndugu zangu washakuja, kwa sababu hata ile eneo lililokuwepo ni eneo ambalo tumepewa na Mwalimu Nyerere kwa ajili
Hapa. Bwana.
ni eneo ambalo tumepewa na Mwalimu Nyerere kwa ajili ya hiyo repatriation. Toka hiyo miaka 85 kushuka kwa 86.
Ile eneo ile
Ile eneo lote, na ndio eneo lililokuwa la kwanza huku kote unaona kulikuwa hamna, yani kulikuwa pori huku.
Mwalimu Nyerere ndio aliwakatieni hapa.
Kwa sababu ya hiyo movement.
Ile gari pia ilopata ajali pale ni ya nani?
Ile gari ni ya profesa, anaitwa Profesa Bupe. Yeye alikuwa ni profesa, alikuwa anafundisha chuo kikuu, ka volunteer. Yani repatriation kaka, hii repatriation kuna kitu kimoja kikubwa sana. Ndio maana hata unaona Mwalimu Nyerere alitoa eneo. Ukisema repatriation kuna kitu kimoja kinaitwa Pioneer Ground. Nikisema Pioneer Ground unanielewa?
Tueleweshe tuko wengi.
Jicho la tatu. Watu wanasema mwanadamu, jicho langu la tatu, hata profesa anakuambia jicho langu la tatu linakuangalia. Ndani ya ubongo kuna kitu kimekaa kama jicho. Hicho ndo kinatoa hisia. Pale mimi nikienda pale. Yaani, niliona ile, yani unajua ile mimi niliiona kabisa ile. Uliona na nini? Sasa ile pioneer ndo hawa ndugu Marcus Mosiah Garvey anasema wote wanaoishi nje, yani waliochukuliwa utumwani, wawe jicho la tatu wa wale wanaoishi Salemu hapa. Karibu babu. Karibu, karibu mzee, karibu.
Babu karibu.
Karibu sana, karibu sana.
Babu tunamsalimiaje?
Babu kama nilivyokuambia ni amani na upendo. Kwa sababu babu ni amani muda wote.
Babu karibu hapa.
Babu karibu kaya hapa.
Karibu hapa babu.
Ni amani muda wote.
Karibu hapa. Amani na upendo babu.
Yeah, man.
Idumu milele. Karibu hapa babu.
Karibu babu kaya hapa.
Karibu keti pale babu.
All right.
Sasa wewe utakuwa unamwambia babu kwa lugha zenu ili nisimkwaze, kwa sababu mwanzo nilionywa hapa babu ukimwambia shikamoo kidogo haivutii.
Shikamoo inakuwa ni utumwa.
Sasa na mimi sipendi.
Mswahili.
Babu, wewe ni Mtanzania?
Well, I'm here 33 years, so nastahili kuwa Tanzania, Mtanzania.
Upo hapa kwa miaka 20, kwa hiyo unastahili kuwa Mtanzania.
30
30.
30, miaka
na
Ndevu
30.
tatu.
33.
33.
Ndevu zako hujanyoa una muda gani?
Since I was a member of the army, you know you can't, you have to shave in the army. So since 1979, after I left the army, yeah, 1989.
Since 1989,
1979, I left the army. I came here in
79 ndio umeacha jeshi.
Kuacha jeshi
1989. Yeah, so since 1979,
Jeshi la nchi gani?
Jamaica. I was born in Jamaica.
Jamaica. Aha. Ndio ukaanza kufuga ndevu baada ya kuacha jeshi 1988.
baada ya kuacha jeshi.
Mara yako ya kwanza kuikanyaga 78, 89 umekuja hapa.
89 na nimekuja hapa. 79 nimeacha jeshi.
Umeacha jeshi tokea mwaka huo ulipokanyaga mara ya kwanza ardhi ya Tanzania. How do you feel?
I return home, so I must feel good. Yeah, after so many,
Ulirudi nyumbani na ulijisikia vyema sana baada ya miaka mingi.
yeah, and then I man heard that the people from Jamaica came directly from Tanzania. I don't know how truthful is that, but that's what everybody's saying. From Bagamoyo, they take a ship of people from here straight to Jamaica. Because them say all unruly people, people who don't tea others, we take them to Jamaica. All bad people, we take them to Jamaica. So they say they take
Yani hapo Kushi, maana yake babu anasema yeye baada ya kuja, kwa sababu wao waliposikia huko walipokuwa kwamba wametokea Bagamoyo.
Watu
Kwa hiyo yeye alivyokuja Tanzania anajua tayari mimi nisharudi nyumbani, kwa sababu toka muda tumechukuliwa utumwani tukapelekwa kule.
Kuliwa na watu wabaya
Kwa hiyo tukinamna gani sisi tunarudi zetu Jamaica. Kwa hiyo tukaona bora tu tunarudi nyumbani, kwa sababu tulikotokea ni Bagamoyo na sisi tunarudi zetu huko huko Bagamoyo.
Bagamoyo.
Yes, yeah.
Sasa hivi kuna movement nyingi babu mnazifanya. Nini mikakati yenu kwa Afrika?
For Africa. Well, we have a holistic health program, which, well, specialist for Africa because we are Africa, itaanza hapa. And this health program is using food as medicine. So basically it's liberation.
Bana?
Chakula kama
Kama dawa ni yale yale tu ambayo tumekuwa tumewaambia. Mtatusamehe leo Waswahili, nitakuwa natoa kwenye hii lugha ya kukopa ambayo babu wamemharibu nayo huko ambapo alipokuwa anaishi, lakini sasa anakijua Kiswahili taratibu taratibu na atakijua kwa vyema kabisa. Movement yao kubwa ni lile ambayo nilikuwa naliongea na Rasta mwanzo hapa kwamba unadhani Watanzania wakiishi kama marasta magonjwa haya kansa na mengineyo mengi tutakuwa nayo? Rasta alijibu hapa, hatutokuwa nayo kwa sababu aina ya vyakula wanavyokula vyote haviwezi vikasababisha magonjwa ambayo baadaye yanabadilisha pesa yetu nyingi kurudi kwa wazungu kwenda kununua dawa na kuzileta Afrika. Kwa hiyo movement kubwa ambayo wao wanayo sasa hivi kwa Waafrika hususan wa Tanzania ni kubadilisha mfumo wa kifikra, chakula kuwa dawa. Yaani badala ya asubuhi kunywa chai na chapati tatu, mchana wanga huo, mchana ukala ugali na finyango mbili za nyama, mchuzi mwingi wanga, usiku ukala ubwabwa hiha na maharage lundo wanga. Na tunaijua starch kazi yake mwilini, vilibatumbo kama hivi. Babu namuona kanyoka, yuko straight, hata ukimvisha suti sasa hivi amenyoka namna hiyo. Kwa hiyo movement yao kubwa ni kubadilisha mfumo mzima wa kifikira wa Tanzania, kukibadili chakula kuwa dawa. Yaani kabla ya kumeza vidonge, chakula peke yake kiweze kukutibu.
shule.
Niko sahihi?
Sawa sawa, yani uko sawa sawa kabisa.
Yeah, we won't abandon the existing system. You have trained doctors, Who the government spent a lot of money and support. We won't avoid them. We'll include them in our program. Because you see, the real purpose of the doctor is to prevent illness. It's not to let the people sick and then you try to punish her. So they will start to do their real work, have programs which will prevent people from being sick. So they are like a safety net. Because we have accidents, we have all kinds of things which natural medicine, it's difficult to use it. So they are brothers and sisters, we can't abandon them. They are a part of the family. Yeah, so we include everyone.
Ni vyema mkakati wao katika movement yao kubwa ni kuhakikisha katika namna yoyote wanawashirikisha madaktari na wao wawe sehemu yao ya kufahamu kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kutokuamini katika madawa, lakini tuamini katika chakula ambacho hiko kinaweza kikasaidia sana kutokuwapelekea watu kwenda kupata magonjwa ambayo mwisho wa siku tutaenda kuwatibu watu na madawa.
Truly, chuchu
Bado madawa ni sumu.
chuchu chuchu kabisa kabisa, kwa sababu yana muda wa kuexpire.
Bado madawa ni sumu. Yeah. Lakini chakula
Chakula hakina muda wa kuexpire. Chungwa ukilichukua likioza unajua hili limeoza, ili achana nalo, ila hili fresh.
limeoza ili hapa ya kutupa tu. Nawaambiaga watu katika mazingira ya kawaida kwamba ukitengeneza juisi ya chungwa ambalo umelichuma sasa hivi ukaweka kwenye bilauri afu ukaenda mjini, lakini hapo hapo kuchukua juisi ya box ukiiweka, ukirudi mchana ile juisi imeharibika kwa sababu ni kitu asili.
Kabisa kabisa kabisa.
Ila ile ya box ile inaweza kukaa miaka 20 bila kuharibika.
Miaka 20 baba. Sasa pale sijui kuna nini kinafanya.
Sasa kuna nini mule ndani? I say, babu, kwa upande wako nini maoni yako sasa kwa Waafrika hususan kwenye eneo la kula na urasta na imani ya
Truly.
Well, it's the idea of kula, because kula is just physical, be able to operate, to do what he's supposed to do, what she's supposed to do.
Rasta?
But it's a time for righteousness. It's a time when the universe returned to the age of Aquarius, the age when there was liberation for Dunya. But that finished with now, it returned 34,000 years ago, this took place. That's what we're going into now, liberation. This man was Jesus and all these things, that age finished, the Pisces age, 2,500 years finished with.
Oh, truly, truly, truly.
We got a new one, the Aquarius, which is to help you spiritually and to bring liberation.
True, true, true,
So this thing of killing, stealing, war, all these things finished with. But people are what you the judgment comes suddenly. But we're in a different age. And an age lasts sometimes over 2,000 years, 2,500 years.
truly.
That's what we're going into now. We are at the beginning of this new age. But Binadamu don't know, they're still going on in their old age, sinning, killing people, stealing, telling lies.
Chuchu, chuchu.
These things, Peter Nawakati, is a time of righteousness. Yeah, so that's what we have. We need the people mindset for change
Truly, truly, I can.
to this new age.
True, true,
Yeah, and try to cooperate with goodness, because goodness we're dealing with, right?
true, true, truly,
So
Yeah.
truly, truly.
wickedness finished with.
Babu anatufafanulia katika mtazamo wake hapa, mengi ameweza kuyaongea na kikubwa ni mapinduzi ya kifikra tu, ndio yeye ambaye anashauri tuondokane sasa na hizo zama ambazo zimepita, tuingie katika kizazi na mtazamo mpya wa Wakushi kwa sasa. Haya mambo ya vita, kuuana na mambo mengine ya ovyo ovyo, mwisho wa siku tu mwenye tunaiona sasa hivi uko Russia na nani wale wanapambania tu mafuta, sio
Ukraine, Ukraine
na Ukraine. Hizo mambo tuziondoe basi, hayo yameshapita, tufungue ukurasa mpya na tufunge yale yenye hinda. Tu change mindset yetu, tuishi kwa amani, kwa furaha, tuamini kwa kile ambacho tunachokiingiza mwilini kama tiba. Rasta alisema hapo, kiingiacho mtu ndicho kimtokacho.
kimtokacho.
Unaweza kaendelea Rasta kwa pale ambapo babu kaniskip kidogo.
Alichosemea masuala haya ya kiroho, tunahangaika na swala sijui la Yesu la nini, lazima ule kwanza ndio uweze kupata nguvu ya kufanya hivyo vyote.
Yeah. Vitu vingine mbalimbali yeah.
Kwa hiyo babu unachukua na
You see, there's a root cause for everything. And you see, this program, what it does, it cleans your blood.
Because you see, the blood is common to every part, to all aspects of your body.
Truly, yeah, truly.
So it's that dirt blood coming here, and it affects your mindset.
Brain. True, true, true,
Yeah, so people have the mindset instead of a progress.
true.
It's for danganya your brethren and all these foolish things. So once blood is dirty, it affects you spiritually.
Spiritual, truly. Yeah.
It affects how you think, how you set your mind.
Program ni kuhakikisha yale ambayo tunaongea na Rasta, eh?
Yeah.
Mfumo wa chakula utafanya damu yako itakasike iwe safi, na damu ikiwa safi itasababisha akili iwe safi.
Iwe sike, iwe safi, ili akili yako, akili inakuwa vizuri. True.
Propaganda zimekuwa nyingi sana, na ukiichafua damu manake na akili umeichafua, hivyo matendo pia na yenyewe hayatakuwa thabiti.
Umechafua.
Kwa kifupi, Rasta ameweza kutuongelesha mambo mengi sana ambayo babu amekuja kuyaongea hapa, ila kwa lugha ya kukopa. Na mimi nadonyoa donyoa Waswahili wenzangu, msipate tabu sana. Babu kasemaje mkanuna, lakini ukweli ndio huo. Kama kuna mahali nimeskip kidogo Rasta.
Upo sahihi.
Yeah.
Kikubwa ni program. Babu anachosisitiza kwamba Wakushi umefika wakati tuone kwamba maisha ni bora, kwa sababu hata niliuliza swali, hamna anayependa kufa hapa haraka haraka, sio?
Yeah. Yep, yep.
Sasa kama hamna anayependa kufa, kwa nini ukale yai ambalo halina baba?
Yai ya yatima, yai ya yatima halina wazazi.
Yatima. Kwa nini? Na hutaki kufa?
Babu, how old are you?
73.
Au chuma kinatembea sasa. Namwangalia babu yako pale kijijini ana miaka 50 tu ndio na mkongojo.
Na anakimbia sasa hivi yuko vizuri.
Mswahili.
Bana, mimi napata faraja sana kukutana na babu akiwa na miaka 76 eh? Lakini bana 73, 73 akiwa na afya njema, lakini nimeweza kufahamu elimu ya pili upande wa Marasta, nimeweza kufahamu movement zao, na moja kubwa kabisa wana mpango wa kuwashirikisha madaktari wa Tanzania hapa kuwafundisha namna ya kuwaelimisha watu afya inaanzia mezani, namna ya kuwafundisha watu kula ili wasipate magonjwa, sio wapate magonjwa ili waende hospitali wakatibiwe.
73.
Kabisa, yani jiko liwe sehemu ya matibabu, sio sehemu ya kuulia.
Yeah, man, yeah, man.
Jiko liwe ndo kliniki. Yaani uhitaji kwenda kliniki, uhitaji kwenda hospitali, jikoni kwako ndo pawe kliniki, iwe ndo hospitali.
Yeah. Na jikoni kwako ndio pawe hospitali.
Maanake jitibu pale, weka mazingira pale vizuri.
Babu, pigie ngoma kidogo babu.
Mimi sio mtu wa kupiga ngoma man.
Kidogo babu.
Babu huyu dokta. Yes, I.
Mimi sio mtu wa kupiga ngoma man.
Babu yeye kabobea kwenye udokta
Asante sana babu. Bwana, mimi na faraja sana na furaha tele. Niko eneo hili ambalo Marasta walipewa na Julius Kambarage Nyerere miaka ya giza huko 1985 hivi inaenda kwenda mbele.
85 naenda chini, kushuka chini.
Kwa hiyo hili ni eneo halali kabisa la kwao, na hapa huwaga wanafanya movement mbalimbali, na hapa pia huwa wanafanya maisha ambayo nyinyi mnaita kuabudu. Nimeelimika mengi sana. Babu, unavuta bangi?
You see this word bangi, it causes problem. Because what is happening in the world today,
Anakataa iti bangi kama ulivyokataa.
Msikilize maana.
the world now realize that it is really a dawa, and that the cause for this Sharia against the herb is Rushwa caused it, bribery. And it started in the United States. So it's not that the herb is bad and it's causing problem. No, it's nothing like that. It's Rushwa, things of money. Because the person who, this private man was making rope and these things from bark from the trees, and the government was using the herb, the bark from the herb. So they want to make a lot of money, so they bribe the government people to make it be a law, so these things killing people and making you mad and all these things. So in order to timiza this rushwa, they agreed and put it into law. Because they have the power, they are Americans, they were called the greatest nation on earth. So them just make it be law and the whole world take it. So people must realize that is nothing to help I and I. No, it's to prevent you getting dawa. Yeah, because the whole world used to use it as dawa. So how this thing now?
Babu anakataa bwana, siite bangi, ataka ite dawa. Na propaganda zimetumika sana kwamba Dawa hii inamdhuru mwanadamu, lakini ukweli dhahiri shairi hii ni dawa inasaidia sana katika maisha na mfumo mzima wa mwanadamu. Rasta, kuna nilichokiruka hapo?
Na anajazishia, anasema vile vile hili swala la hii unaita bange ni kitu ambacho kimeandaliwa na serikali huko wa Marekani.
Ya Marekani, yes.
Yaani kwamba wa provide, kwa sababu hata ukija ukiangalia wao ndo wana nguvu wakazitia katika sheria za nchi. Kwa sababu ukija ukiangalia mfano Marekani na Afrika, sisi ndo tuna uoto wa asili mkubwa sana, hilo halifichiki. Sasa inakuwaje unatupangia? Kwa sababu kama hiyo dawa imeota kama vile alivyoota majani, mchicha. Kuna mtu akila mchicha zembwela ujue unamwathiri. Kuna mtu akila marage anamwathiri. Sasa si kuna mtu mwingine kaamka asubuhi hajavuta hata hiyo dawa au hiyo bangi wanaosema wewe kimewaka, ina maana michai yake ya rangi yenye nikotini imemharibia, kwa sababu chai la rangi lina nikotini mkushi.
Ila kimewaka. Ndio.
Sasa kashalikunywa chai lake la rangi lina
Baada ya kunywa mchai chai kaenda kutia
nikotini. Atakachokifanya maanake tutamhukumu kwa chai zake alizokunywa. Sasa tuache kuhukumu, kwa sababu hivi vitu vyenyewe hata tunasema tunavikataza, tumepandikizwa sheria maalum. Ukija ukiangalia imekatazwa vipi vipi.
Hamna tatizo
Na nukuu alichokiongea Rais marehemu Magufuli, alishawahi kusema mkuu wake mmoja mkoa alimchagua, akamwambia nimekuchagua hapa, mimi najua hawa vichwa vyao vigumu, tena ukavute, yeye alitaja kabisa ukavute bange ya
ya kwao hiyo.
nani ya Iringa, alitaja hadi eneo ile kali. Documentary zipo, sio vitu vya kunani, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo.
Aya ndai rasa.
Kwa hiyo babu anasemea ni vitu ambavyo tumejazishiwa, kwa hiyo tusivinani sana.
Aya ndai rasa. Tumepandikizwa propaganda tu.
Yani lengo, unajua unapomgusa rasta kwenye swala la bange, yani ni kama vile wewe umeenda umemwambia shehe, sitaki nikuone una swali na kanzu, au umeenda umemwambia padri pale altare, sitaki kuona msalaba kabisa hapa.
Bwana, tutakutana tena hapa siku nyingine tukiyafanya mengi sana, na mimi ni faraja kwangu, niko hapa na babu lakini niko na Rasta hapa tukifahamu mengi. Bwana ni katibu wa chama cha Tanzania Rastafarian Movement Taram, na babu yeye ni Mjamaika ila yuko sasa hivi yeye ni Mtanzania kwa sababu ana miaka 30 na yeye katokea hapa Tanzania. Historia huko kwao walikuwa wanaipata kwamba katokea Bagamoyo. Kala chombo huko meli mpaka Bagamoyo, kaitafuta Bagamoyo mpaka katua. Habari ya kumwambia yeye Mjamaika, mshike adabu zenu, yeye ni Mtanzania na amerudi kwenye nchi yake ya asili. Acheni hizo habari za giliba giliba. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Huku ndipo nyumbani asili ya mimi nilipozaliwa Uswahilini. Ala moja ikai panga mbili, na hili ndio panga la Uswahilini. Tutakutana tena hapa Jumatatu ijayo tukifanya mengi sana mazuri, na imani leo umeweza kutofautisha mfuga vidredi vya kiduku na mvuta bangi aliochanganya na sigara kali na dawa.
Mswahili